Asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya muda na wakati huu ambao Bwana ametupa ili tuweze kujua, kufahamu na kuelewa neno la Mungu zaidi. Wakati tunaposherehekea Easter, ninashukuru Mungu kwa sababu ya media. Tumeendelea kufikia watu zaidi na wengi katika jina la Yesu Kristo. Na leo tuko hapa katika neno hili na katika ukuu huu wa Mungu na utukufu wake asubuhi ya leo, tukiwa katika neno lake Mungu ambalo nataka kunena kuhusu kuna Mungu jangwani. Wakati huu tuko kwenye jangwa la COVID-19. Nina ujumbe wa mtu yeyote kwa sababu hili jambo limeguza kila moja, limeguza kila mtu, limeenea kila mahali dunia mzima. Ndio Mungu amenipa ujumbe ambao unasema kuna Mungu jangwani. Niendelee kuambia Wakenya wote, niendelee kuambia kila mtu ya kwamba kuna Mungu jangwani. Usijali, usitetemeke, usiwe na wasiwasi. Na nataka tuangalie neno la Mungu, na kabla tujaangalia, nataka tuombe, kwa sababu hili neno Biblia inasema ya kwamba ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, na ni neno lililo na nguvu lenyewe, ni uhai. Hili neno ni roho wa Mungu, hili neno ni uhai lenyewe na ni roho wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninabariki kwa sababu ya muda huu Bwana. Asante kwa sababu ya mimi kunipa neema hii, na msikilizaji wangu umempa neema mahali popote alipo aweze kusikia neno hili la asubuhi ya leo. Asante Baba wetu, tunakushukuru. Tunapoendelea Baba, tumealika uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu katika ujumbe huu, na neema yake iweze kufikia msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe, uheshimike tunapoendelea, na ni katika jina hilo la Yesu Kristo Baba tunaomba na hata tunaamini. Bwana akubariki sana kwa sababu ya nafasi hii. Biblia inasema nini katika Wafalme wa Pili 7 na mstari wa kwanza? Tunataka kuona Mungu vile anavyokuja jangwani ili aweze kukusaidia. Elisha akasema, mstari wa kwanza inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli moja langoni pa Samaria. Nataka nikuelezee kwa sababu ya muda huu ulikuwa ni wakati gani? Huu ulikuwa ni wakati wa shida kiasi gani? Ulikuwa ni zaidi ya COVID-19, wakati hata chakula haikupatikana. Wakati Biblia inasema hapo juu, ukisoma mstari, ukisoma chapter 6 verse 20 32, utakuta ya kwamba Elisha alikuwa amekaa pamoja na wazee wa kanisa, walikuwa wakijadiliana kuhusu shida na matatizo, na ikafika wakati mfalme mwenyewe alikasirika kwa sababu alipokuwa anatembea kwenye juu ya anga ya ufalme wake, akiwa kwenye ukuta juu ya anga, katika ukuta juu akitembea, akakuta wamama wawili ambao walikuwa wamekubaliana ya kwamba leo tutakula mtoto wako na kesho tutakula wa mwingine. Akakuta ya kwamba mambo yameharibika, na hapo ndipo alikuwa ametumana sasa ili kichwa cha Elisha kiweze kukatwa, ili sasa Elisha akawa kwenye jangwa, kanisa nzima likawa kwenye jangwa wakati ule. Ni kwa sababu pastor amekaa na wazee, wamezungumza, wameongea, wameshindwa jangwa hili litaisha namna gani. Lakini asubuhi ya leo, sikia neno langu, kuna Mungu jangwani. Haijalishi jangwa iko kiasi gani, haijalishi jangwa inaleta shida kiasi gani. Nataka nikwambie kuna Mungu jangwani. Jangwa hili la COVID-19 linahitaji mtu wa Mungu anene COVID-19, anene ugonjwa uweze kuisha, anene uchumi wa nchi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba saa hizo akatuma neno Elisha akasema kesho. Bwana wetu asifiwe sana. Neno la Mungu haliwezi kueleweka na mawazo ya kawaida. Neno la Mungu haliwezi kueleweka na fikra za kawaida. Neno la Mungu linahitaji ufunuo wa Roho wa Mungu, ufunuo wa Mungu, ufunuo wa Kristo. Yeye amesema hivi, kesho panapo saa hii. Ni kama kusema kesho panapo saa hii unga mzuri utakuwa kilo moja ni shilingi moja. Neno mahali tu neno litaenda mahali hapo, mwenye takuta mahali pale litaanza kushughulika yeye. Hakutuma neno juu ya mlima, hakutuma neno pale mtoni. Kulikuwa mahali pengi watu walikuwa na Kusanyika, angesema pale kwenye lango la maji, pale kwenye soko ya watu fulani, pale kwenye kisima fulani, lakini alisema pale kwenye lango la Samaria, kesho endeni mkutane pale. Na disperse wazee wote, akawaambia pelekeni habari njema, mwende muambie watu ya kwamba kesho hii njaa imeisha. Sasa tunahitaji watu katika nchi ya Kenya, dunia nzima tunahitaji watu ambao sasa wataenda na watangaze COVID-19 imeisha. Hii jangwa wapendwa, imesimamisha vitu hatujawahi ona. Hakuna siku tumeishi hii Kenya yetu tukakuta makanisa yamefungwa, tukakuta shule zimefungwa, tukakuta kuna lockdown. Hatujawahi jambo kama hili. Lakini wapendwa, ninatangaza katika hali hii yoyote tuliyo nayo, haleluya, katika hali hii yoyote tuliyo nayo kuna Mungu jangwani. Haijalishi hata kama una njaa, haijalishi hata kama umefinywa kiasi gani, wewe unatangaza, unaona shida tupo. Ninataka kuambia kuna Mungu mwenye wewe. Wewe sio mwenye wewe, kuna mwenye wewe ambaye ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba pale alipokuwa anazungumzia hilo jambo, kuna mtu mmoja alikuwa pale wa serikali, mtu wa State House, mtu aliyekuwa mkubwa, alisimama akapinga, akasema kwa akili zake, hata kama itakuwa nene, hata kama itafanywa nene. Na ninashukuru Mungu kwa sababu anasema hata kama milango itafunguliwa juu, by tomorrow it will not be possible. Kwa kesho haiwezekani. Ni kama alikuwa anaamini kuna Mungu na anaamini ya kwamba kuna milango. Anaonekana mfasi aliyeelewa neno, mtu aliyeelewa mambo ya Mungu, lakini kuangalia na kesho akasema haiwezekani. Ninakwambia kuna Mungu jangwani. Mungu wa Samaria bado anaishi, anaweza kuwa Mungu wa Kenya tena siku ya leo tunapotangaza ushindi wa neno la Mungu. Umefinywa na yale na hapa, umekuwa mtu ambaye hawezi endelea. Kila mtu akikutana na mwenzake anamwambia mambo yameharibika. Wapendwa, tubadilishe ulimi wetu na tuseme Mungu wa jangwa anakuja kutusaidia. Neno la Mungu linanitia nguvu wapendwa. Neno la Mungu linanishughulikia kwa sababu neno linasema nini? Mahali lilitumwa, nataka upate ufunuo hapa ya kwamba mahali lilitumwa kwenye lango la Samaria, hili neno likafika pale. Lilipofika pale likakuta watu ambao ndio watu hopeless kabisa, watu walio wagonjwa, watu ambao hawawezi kitu chochote, watu waliokuwa rejected. Haijalishi mpendwa, umekuwa rejected kiasi gani, haijalishi hali yako. Ninataka kuzungumzia hali yako katika COVID-19 ambayo sasa hata wewe mwenyewe unafika kiwango cha kujidharau, unafika kiwango cha kuona haiwezekani, mpaka ulimi wako unasema haiwezekani. Nataka ubadilishe haiwezekani, useme inawezekana. Biblia inasema mkono wa Mungu ukawa juu ya wale wapendwa. Walikuwa watu wanne wenye ukoma, watu ambao wameshindwa, watu ambao hawatakiwi na mtu, wametengwa katika mji, wako nje ya mji. Lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba wapendwa, wako nje ya mji lakini wana neno la mtumishi wa Mungu. Haleluya! Wako nje ya mji lakini neno limetumwa kwao. Ninataka kutuma neno saa hizi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali unayopitia, ninatuma neno katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanisikiza sasa na utakayenisikiza kesho na kesho kutwa, ninataka kutangaza ya kwamba the moment unafungua simu yako, the moment unafungua TV yako, the moment unanisikiza, hili neno litoke na liingie katika situation yako. Neno la Elisha likaingia, likakuta watu wanne, likaanza kuwashughulikia. Jambo la kwanza walichofanya, wakapata nguvu, wakapata ushirika, wakapata kuinuana, wakapata kuzungumza, wakaanza kukubaliana katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, ninataka ujue nini? Neno liliponenwa litoka kinywa cha mtu wa Mungu likaenda mahali limetumwa. Neno natomba litoke katika kinywa changu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, liende katika maisha yako, liende katika shughuli zako. Ninataka useme amen katika jina la Yesu, ukubaliane na neno hili vile walikubaliana na neno, vile walikubaliana na neno. Hali ilikuwa mbaya sana. Maisha ya Elisha yalikuwa kwenye maisha mabaya. Alikuwa ametumaniwa mtu aweze kukatwa shingo kwa sababu analeta shida. Yeye ndiye ameleta matatizo haya. Wapendwa, ninasema nini? Hiyo hali ulio kwa sababu ya COVID-19, amini pamoja na mimi ya kwamba Mungu anaingilia hiyo kazi. Inaonekana imesimama, ninaitabiria.
Katika jina la Yesu kufufuka na kuinuka wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Hayo maisha ambayo yamekuwa magumu, hata wewe unalia, unakosa mtu wa kulilia. Ninataka nikuambie, wacha kulilia watu, lilia neno la Mungu, na ndio hilo ninatuma kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Liingie kwenye hizo shughuli, liingie kwenye huo udhaifu, liingie kwenye hiyo tatizo, liingie kwenye hiyo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Kenya sasa katika jina la Yesu. Tunainua mikono tunasema ni asante, kwa sababu tulifikiria COVID-19 itatuangamiza, lakini kila siku tunasikia waziri anatangaza afya, watu fulani wamepona, watu fulani wamepona, watu fulani wamepungua. Oh, haleluya! Kwa sababu Mungu wetu wapendwa, nataka ukae vizuri usikie ufunuo huu. Biblia inasema vizuri ya kwamba hawa wapendwa wakazungumza, wakakubaliana, mambo ikawa sawa, na wakasema hivi, sasa ni wakati wa kumwendea adui. Haleluya! Nataka uelewe hii COVID-19 adui, lazima tuiendee kwa kutii masharti ya serikali, lazima tuiendee hii adui. Mungu wetu atusaidie, tuiendee, Yesu Kristo neno hili litakusaidia sana na linataifia situation yako ambayo imekuwa ngumu, ambayo hakuna mtu wa kukusaidia. Hawa watu wenye ukoma wanne, watu powerless, watu hawana uwezo, watu hawana mamlaka, watu hawana mtu wa kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu ndio nataka nikuambie vizuri na ufahamu vizuri ya kwamba neno lilipata mahali walikuwa, wakawa energetic, wakawa watu wamesema sasa ni wakati wa kumwendea adui. Kwa nini walikuwa wanaendea adui? Kwa sababu neno la Mungu, wamekubaliana neno la Mungu. Na Biblia inasema hizo hizo tu, wakaamuka wenyewe wakaanza safari kumwendea, wakaenda kwa watu wa Shami, kwa sababu waliona nini? Waliona sasa tukikaa hapa, walianza kuulizana, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini kuna njaa, hakuna mtu wa kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tutawaendea adui zetu, wakituua ni sawa, wakituhifadhi ni sawa. Watu waliokuwa na watu wa kuamua katika Biblia tunaona wakifanikiwa, tunaona watu wa kuamua, tunaona Esther akiamua kwa sababu ya watu wao, anasema nitaenda mbele za mfalme, liwe liwalo, nikifa ni sawa, nisipokufa ni sawa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaona Daudi akiamua kwa sababu ya Israeli, anasema lazima nitaenda, haijalishi how powerful the giant is, haijalishi the weapons he is using, nitaenda kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nakutangazia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba vile walishikana na wakaamua, vile walishikana na wakaamua, wakashikana na wakasema tuendelee, hivyo ndivyo shida iliisha. Bwana wetu asifiwe sana. Asubuhi walikuwa ni watu wameshindwa, asubuhi walikuwa ni watu wamewezwa, lakini nataka nikuambie nini upate ufunuo. Biblia inasema hivi, haleluya, wakati walianza safari, kuna Mungu jangwani wapendwa, kuna Mungu jangwani wapendwa, hata kama ni jangwa ya magonjwa, ninataka uelewe kuna Mungu jangwani. Singependa usahau hili neno. Wakati maisha yako magumu, hiyo jangwa unapitia, kuna watu wanapitia jangwa ya magonjwa, kuna watu wanapitia jangwa ya magonjwa, jangwa ya shida, jangwa ya matatizo. Juzi tulisikia China watu wameanza kufukuzwa, wanalala nje. Hiyo ni jangwa. Katika jina la Yesu Kristo ninakwambia kuna jangwa, lakini jangwa haikumalizi kwa sababu kuna Mungu wa jangwa, kuna Mungu wa jangwa, kuna Mungu wa jangwa. Nataka uelewe kuna Mungu wa jangwa. Jangwa ambao unapitia ya njaa, ya magonjwa, ya matatizo, kuna Mungu wa jangwa. Huyu Mungu wa jangwa ndiye alikuja akawasaidia. Biblia inasema hivi wapendwa, ninafurahishwa na neno hilo ya kwamba wakaanza safari. Nataka uone condition of these four men. Nataka uone hali yao. Walikuwa ni watu wanyonge, watu walio na njaa, watu ambao hawakupendezwa na mtu, watu ambao hakuna mtu awasalimia njiani. Kwa sababu gani wapendwa? Kwa sababu ni watu rejected. Sijui kama umeshakuwa rejected in a society, sijui kama umeshakuwa rejected kwa njia yoyote, lakini Biblia inasema hivi, walipoanza kupiga hatua Hatua ya imani kumwelekea adui, Mungu akaingilia kati. Bwana anangoja upige hatua yoyote. Bwana anangoja upige hatua yoyote, aanze kuingilia kati. Kama hujapiga hatua wakati huu wa jangwa hili ambao Kenya inapitia sasa, Mungu hawezi fanya kitu, anangoja upige hatua. Juzi nilikuwa nikikufundisha ya kwamba ni lazima utengenezee Mungu njia ya kupitia, na hata leo ninarudia neno hilo. Anataka kulete unga Samaria, anataka kulete unga Samaria, na neno limenenwa na nabii. Haleluya, limenenwa, limezungumzwa, liko na nguvu na uwezo, lakini hilo neno peke yake lazima likutane na watu walio na uamuzi. Hata asubuhi ya leo ninatangaza hivi katika jina la Yesu, hatua utakayochukua baada ya ujumbe huu itakuletea faida kubwa, itakuletea nguvu mpya, itakuletea uamsho mpya katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu akaja katikati ya watu ambao hawana tumaini, ya watu ambao ni wagonjwa, ya watu ambao walio na njaa. Ninatangaza hivi katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakuja, anaingia katikati yako na COVID-19 haitakufikia katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuja aingie katikati, Mungu anakuja aingie katikati ya hiyo shida na hayo matatizo katika jina la Yesu Kristo. Na alipoingia alifanya nini? Biblia inasema kitu cha ajabu ya kwamba hatua walizopiga watu wanyonge, unajua vile wanatembeaga, hawawezi wakawa na sauti ya miguu, hawawezi wakawa na nguvu. Hata yangu nguvu inaweza kuwa kidogo, lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo sauti ya miguu ikachukuliwa na malaika wa Bwana, kwa sababu ameingia katikati yao. Na ilipochukuliwa na Bwana, Biblia inasema hivi, akachukua hiyo sauti ya miguu. Nataka uelewe hatua ndogo waliochukua, sauti ndogo iliyopatikana, hatua ndogo utakayochukua, sauti ndogo utakayoinea wewe kwa sauti ya kinywa chako kuhusiana na jangwa hili. Usitabiri vile watu wanasema, usitabiri vile watu wanasema, tabiri vile neno linasema. Na neno ndio hili linakuambia ya kwamba kuna Mungu wa jangwa. Huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo aliingia akachukua ile sauti ya watu wanne akaipitishia kwenye hewa katika jina la Yesu. Ujumbe wangu kwenye kwa adui Biblia inasema walisikia sauti. Bwana asifiwe sana. Walisikia sauti, walisikia sauti, sio sauti ya watu wagonjwa, sio sauti ya watu ambao hawana nguvu, sio sauti ya watu ambao hawawezi. Walisikia sauti ya jeshi. Haleluya! Bwana anaweza hata leo katika jina la Yesu Kristo. Shida na matatizo ulio nayo, mambo ulio nayo magumu, mambo ambayo yanakushinda wewe mwenyewe, utoe sauti yako. Sauti itakapofika kwa adui itatetemesha adui. Ilitetemesha Washami, ilitetemesha askari, ilitetemesha watu katika jina la Yesu Kristo. Walishindwa wafanye nini? Walishindwa wafanye nini? Na Biblia inasema vizuri ya kwamba wakaanza kukimbia. Haleluya, wakaanza kukimbia. Walikuwa wamekaa just near Samaria, wakingoja njaa ikizidi, watakuwa hawana kitu chochote, watakuwa na silaha lakini hawatakuwa na nguvu, watakuwa na farasi ambazo hazina chakula, watakuwa na bunduki za risasi lakini hawana nguvu ya kuinua katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya watu walio na ukoma ikafika mahali ambapo wanajeshi waliokuwa wamekula, wanajeshi waliokuwa wamevaa vizuri, wanajeshi waliokuwa well equipped, katika jina la Yesu Kristo ikawa jeshi kubwa, na wakasemezana wakasema, leo nataka muelewe ya kwamba watu wa Samaria wamekusanya jeshi kubwa, wamekusanya makabila yaliyo karibu, wamekusanya watu wa mataifa mengine wakuja wapigane nasi. Haleluya, mpendwa, Mungu wa jangwani, Samaria, jangwa la Samaria, jangwa ambalo mpaka State House, Biblia inasema nyasi ilikuwa hakuna. Siku hiyo ndio walikuwa na nyasi ya mwisho ambayo ilikuwa inakuliwa na farasi, na farasi wakae sasa wakule. Lakini kabla farasi hawajakufa, kukawa kuna sauti ya mtu. Wewe una sauti ya familia yako, usingoje nabii mwingine akuje. Chukua neno langu vile.
Nakwambia na wewe katika familia yako uanze kutabiri mambo makubwa, uanze kunena maneno ya ajabu. Tuma neno kazini mahali unafanya kazi na kutangaza sasa, nikifungua hiyo kazi itakuwa ni kazi ya ajabu, itakuwa kazi ya haraka. Ninaamini jina la Yesu Kristo, hata baada ya COVID-19 hii kanisa litakuwa na ufunuo mpya, kanisa litakuwa na nguvu mpya. Hebu nikumalizia hiyo habari usikie. Wakafika kwenye kituo cha Washami, watu ambao hawana nguvu, watu ambao hawana chakula. Hata kama ni wewe ufika pale ungefanya nini kwanza? Biblia inasema wakakula kwanza. Bwana wetu asifiwe sana. Wakakula kwanza, wakashiba kabisa. Wakumbuka, hatujui nini kinaendelea, tufike chakula kingine mahali katika jina la Yesu Kristo. Na ukuta Samaria bado mambo magumu wapendwa. COVID-19 imefanya mambo kuwa magumu, imeharibu kila kitu, maisha imeharibika, kazi zimefungwa kiasi hatujaiona, lakini tuna Mungu wa Kenya, tuna Mungu wa Kenya ambaye COVID itakuwa historia, watu watakuwa wakisema kuwa kali, but we are on the other side. Celebrate the victory of our Father. Ninajua kwamba asubuhi hiyo walikuwa ni watu hawana chochote, jioni walikuwa State House. Bwana asifiwe sana. Walisema njema, kwa sababu baada ya kukunywa, baada ya kufika, wakasema hii na sasa leo ni siku njema. Imagine hakujanyesha. Ninataka uelewe na uamini kuna Mungu wa jangwa, mpendwa, katika jina la Yesu. Nataka uamini kuna Mungu wa jangwa. Jangwa litamaliza, lakini ukisema hii shida, ukisema hii magonjwa, hii tatizo, hii mambo ya school fees, hii mambo ya masomo, hii mambo ya kumaliza, wewe ndio umeialika. Na utaelewa hapo sikijua ya kwamba hata COVID-19 biashara yako itainuka zaidi, maisha yako yatabadilika, kanisa litakuwa na nguvu, kwa sababu baada ya COVID-19 ya Samaria, haleluya, ilipoisha tu hivi, ilimalizwa na watu ambao hawakuwa wakitumainiwa. Watu watakaoleta suluhisho, wapendwa, sio wale unaotumainia, sio wale unasema ni hawa, sio wale unaoshughulikia. Biblia inasema saa hizo hizo, kurudisha hapo nyuma kidogo, wakasemezana wakasema, na tupeleke habari hii sasa, tupeleke habari hii kwa watu wajue kuna kitu Mungu amefanya. Na Biblia inasema wakarudi nyuma, wakapeleka hiyo habari, wakapelekea watu wao, ikafika mpaka kwa mfalme, ikafika mpaka kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Mpaka mfalme akaamuka akawaambia, nyinyi hamjui ya kwamba hawa watu wamewacha chakula pale kwa sababu najua tuko na njaa, wamejificha mahali, ndio tukikuja tuweze kushikwa na hawa watu. Wale wenye ukoma wakasema hapana, sisi tulitembea kwenye hema zao na hakuna mtu tulipata. Tukaangalia msuri uliokuwa pale, hakuna kitu tulipata. Mfalme akasema kwamba watu wachukue farasi, farasi ambazo zilikuwa nguvu, zimepitia kwenye hali ngumu sana, kama vile unajua jangwa ambayo tunapitia imeaffect mpaka wanyama. Hakuna mtu hajaguzwa na hii COVID-19, hakuna mtu hajaumia, kila mtu ameumia, tajiri kwa maskini, mwenye afya, mwenye mgonjwa, wote, kila mtu analia. Biblia inasema mfalme akatoa farasi. Mungu wa jangwa anakuja, Mungu wa jangwa anadhihirisha. Biblia inasema mara moja ukawa kuna watu wametumwa waende wakaangalie. Na unajua watu waliotumwa, nataka uelewe ni maaskari. Nataka uelewe watu wanajua vita. Nataka uelewe ya kwamba walienda na magari ya vita, na walipofika kwenye kituo wakakuta hakuna mtu. Wakasemezana ya kwamba sana, situfuate hii njia ya kwenda kwa Washami, labda tutawaona mahali wamejificha. Biblia inanishangaza sana wapendwa, na hapa ndipo ninaona nguvu ya neno la Mungu. Hapa.
Ndipo ninaona nguvu ya ushindi wa Mungu. Hapa ndipo ninaona neno likinenwa na mtumishi wa Mungu linatafuta formula ya kufanya kazi. Hata hili neno ninanena sasa ya kwamba after COVID-19 neno lako litabadilika, maisha yako yatabadilika. Usilichukulie kwa mchezo, usilichukulie kwa mzaha. Wewe amini na useme amen. Hilo neno la mtumishi wa Mungu litafanya kazi. Bora tu ujali sasa kuamini, lakini formula umwachie Mungu. Formula muachie Mungu. Shida yetu tunatangaza na tunataka kufuata formula. Formula haitakusaidia na formula hautaijua kwa sababu formula ina mwenyewe. Mwenye neno ni Mungu, mtumishi ni kunena tu, na formula ina mwenyewe. Biblia inasema formula aliyotumia ni formula ya watu wagonjwa, ni formula ya watu maskini, ni formula ya rejected people. Lakini Biblia inasema nini? Turudi nyuma pale. Wakafika kwenye njia Washami walipitia. Biblia inasema kwenye njia hiyo, haleluya, kwenye njia hiyo, Bwana wetu asifiwe sana, walikuta hawa watu, mtu anawacha farasi anakimbia miguu, mtu anawacha viatu anakimbia mguu, mtu anatoa nguo zake za vita anakimbia mguu. Na swali ni hili, kwa nini hayo yote yalikuwa yakifanyika? Askari mwenye ajua vita, ni nani anakimbia zaidi? Ni farasi ama ni mtu? Anakimbia vizuri akiwa na viatu ama hana? Anakimbia akiwa na silaha ama hana? Lakini Biblia inasema ya kwamba walipowafuata, hawakuwa wanafuata wawapige, ni waangalie kama wamejificha mahali. Biblia inasema barabarani wakakuta viatu zimejaa, wakakuta chakula imejaa, wakakuta farasi zimejaa. Yaani Mungu alisababisha watu werevu wakawa wajinga, kwa sababu kuna neno lilinenwa mahali na mtumishi wa Mungu, na ni lazima lingetimiza neno. Nataka uelewe na uamini na ufahamu vizuri na ukae na imani ya kwamba neno la Mungu likinenwa na mtumishi wa Mungu lina uwezo. Hili nalo neno sasa la kumaliza shida yako, kumaliza tatizo yako, kuinua wewe after COVID-19. You'll be somewhere else. Hautakuwa mahali ulipo sasa, utainuka kiwango kingine, kwa sababu ni neno ninanena, na ni neno la Mungu wangu, ni neno la Baba yangu, ni neno la Mungu anayesema ya kwamba COVID-19 haitaharibu mpango wako na Mungu. Wewe mwenyewe ndio unaweza haribu mpango kwa sababu ya kutoamini. Biblia inasema wakazunguka kila mahali, wakakuta viatu na chakula na farasi. Mtu anawacha farasi anakimbia mguu. Huu ni ujinga wa kiasi gani? Mtu anawacha viatu chini anakimbia mguu. Huu ni ujinga wa kiasi gani? Wapendwa, nataka kukuambia ujinga ni formula ya Mungu kubariki Samaria na kuwamalizia shida kupitia kwa neno la mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu wa familia yako. Biblia inasema sisi ni makuhani, we are the priest. Sisi ni watu wa ajabu. Maneno yetu yana nguvu, maneno yetu yana ushindi, maneno yetu yana mamlaka kubwa sana. Tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo. Ninataka nikurudishe hapo nyuma kidogo. Sikiza mpendwa, huu ni wakati kanisa lilinunuliwa, ni wakati ulilipiwa gharama, ni wakati ulilipiwa gharama, ni wakati gharama zako zote na maisha yako yote yaliwekewa insurance ya ajabu na Mungu. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba tunaposherehekea hata kesho kufufuka kwa Kristo, wewe tangaza vile Kristo amefufuka. Shida na matatizo za COVID-19 zimeisha katika jina la Yesu Kristo. Hilo neno linafika mahali linanitia nguvu sana, linanielekeza sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani wapendwa? Kama Kristo alinilipia gharama hata ya COVID-19 ililipwa, shida zote na matatizo, TB na kansa zimeangusha watu, zimemaliza watu kila siku na kila mwaka. Wapendwa, tunainukia ugonjwa mpya, tunainukia ugonjwa mpya, tunainukia jambo jipya, tunainukia tatizo mpya, lakini Mungu wa jangwa yako. Inamalizia kukwambia kwa kuna Mungu jangwa. Wapendwa, wachi habari ifike masikioni mwako, ujue kuna Mungu wa jangwa. Huyu Mungu wa Samaria alipokuja, huyu Mungu wa Samaria alipokuja, kama vile neno la Samaria lilikuwa pale kwenye lango, Biblia inasema pale kwenye lango, pale kwenye lango, hapo kwenye lango, hapo mahali neno lilitumwa, unga ulikuwa mzuri na kila mmoja alishiba. Jioni yake wapendwa, watu waliokuwa wametetemeka, watu waliokuwa na ugonjwa, watu ambao kuna mtu angewashughulikia, jioni walikuwa wamekaa vizuri.
Akawaelezea, niambieni vile ilikuwa, niambieni vile mambo imekuwa, na kutangazia asubuhi ya leo, ifikapo jioni Bwana atakuwa amefanya jambo jipya. Ifikapo kesho Bwana atakuwa amefanya jambo jipya. Ifikapo mwisho wa COVID-19 mambo yatakuwa yamebadilika. Yatabadilishwa na nini? Yatabadilishwa na imani yako, kukubali neno la Mungu wewe mwenyewe ya kwamba kuna Mungu jangwani. I am not alone. Utangaza hivyo, mimi siko peke yangu jangwani. Lakini tukiwa kwenye jangwa, tafuta neno la Kristo, usitafute la watu wasomi, usitafute watu ambao wana fedha, usitafute neno la watu wenyu. Hawa wote watakucheka. Hawa watu wenye ukoma walikuwa na watu wao, labda walikuwa watu wamesoma, labda ni watu walikuwa na fedha mbeleni, lakini unajua mtu aliyekuwa na ukoma walikuwa wamejua amelaaniwa, alikuwa anavalishwa nguo ya grey, alikuwa anawekwa kengele kwa shingo. Katika jina la Yesu Kristo, ninataka nikwambia ya kwamba hautavalishwa nguo ya grey, hautavalishwa kengele. Oh, unajua hata hapa Kenya kama unaenda kufanyiwa operation unavaa nguo ya green. Oh, Jehova atusaidie. Hiyo ndio nguo walikuwa wanavalishwa kwa sababu hakuna mtu wa kuwajali. Wakienda sokoni kengele inalia, mtu anaondoka kwa sababu unajua nyuma yangu kuna mtu amelaaniwa. Unaondokea vile mtu anaondokea gari. Kwa sababu gani wapendwa? Ni kwa sababu nyuma yangu kuna mtu amelaaniwa. Ukiona mbele yako kuna mtu ana green na kengele inalia, unajua hapa kuna mtu aliyelaaniwa. Lakini ninatangaza hivi, hiyo laana ilimalizwa na neno la Mungu. Hiyo laana ilimalizwa na kuchukua hatua. Chukua hatua katika jina la Yesu. Chukua hatua siku ya leo. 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 Elekea mahali neno la Mungu limetumwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuambia sasa ndio kanisa linainuka. After COVID-19 kanisa linaenda mbali, shirika unaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Ninakuambia radio zako siku hiyo, kama kulikuwa na Citizen na KTN kama vile tulivyo nazo, zilikuwa zinatangaza mambo mpya ya kwamba leo watu wote wakusanyika kwenye lango kwa sababu kuna unga. Unga, nani alilete unga? Ni adui alilete unga. Adui wa COVID-19 ambaye ametuvamia analete mambo kubadilisha, lakini ni kwa wale walio na imani, ni kwa wale walio na imani, ni kwa wale watakaolikubali jina la Kristo, ni wale watakubali neno la Mungu. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kunisikiliza na kusikiliza hiyo sauti. Nataka tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nataka Mungu akusaidie na anisaidie. Nataka jangwa hili ambalo nimeingia mpaka nimefunga jengo, Bwana wetu atusaidie. Jengo ambalo ninakuwa nikiingia, duka ambalo ulikuwa unatumia umefunga katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako umefunga, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu wa jangwa anakuja. Mungu wa jangwa anakuja. Mungu wa jangwa anakuja kupitia nini? Juzi nilikwambia tengeneza njia. Tumia neno la mtumishi wa Mungu, tumia neno ninalonena sasa, ya kwamba hata kama nimefunga, nikifungua itakuwa na ufufuo wa ajabu. Nikifunga, nikifungua after COVID-19 itakuwa na mambo ya ajabu. Amini hivyo katika jina la Yesu. Believe in that word that I'm speaking now. Hilo neno ndio Mungu, hilo neno ndio uzima, hilo neno ndio ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wewe liamini na ulitangaze hivyo katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nikubariki kwa maombi sasa, na uamini pamoja nami ninapomalizia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba COVID-19 inapita, na inapopita unainuka, unaelekea mahali katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna Mungu jangwani. Hii jangwa tunaipita, hii jangwa tunaimaliza, hii jangwa itakuwa nyuma yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama watu walikula mtu kwa sababu ya jangwa, Biblia inasema hata kichwa ya punda ilikuwa inauzwa shekeli 80. Ninauliza kama kichwa iko, miguu na matumbo na nyama hizo zingine hazingepatikana, kwa sababu Biblia inazungumzia labda kile ilikuta. Lakini nataka kusema katika hali hiyo, in that terrible situation ambayo ilikuwa mbaya sana, Mungu wa jangwa alikuja.
Jangwa lako linaisha. Usijali katika jangwa, tafuta neno. Mtu mmoja akawa pia kwenye jangwa, na nitakufundisha mambo yake hivi karibuni. Anaitwa Yakobo. Jangwa ambalo hakuna chakula, alilala njaa, hakuna mahali pa kulala, labda umeshafikia mahali kama hapa, lakini akaweka nadhiri katika jina la Yesu Kristo, na ikawa nadhiri ya ajabu. Akajitoa kwenye jangwa na mwishowe akafaulu. Kwa sababu gani? Jangwa haitaharibu mpango wako na Mungu. Hata sasa COVID-19 haitaharibu mpango wako na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka Bwana akubariki asubuhi ya leo. Nataka Bwana akuinue asubuhi ya leo. Nataka Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Na nataka uelewe hivi, hili neno ninalonena ndio uzima, ndio ushindi, ndio njia ya kutoka kwenye jangwa katika jina la Yesu Kristo. Ni jangwa gani unapitia leo? Iambie leo, isungumzie, wala usifunge macho kama maombi, lakini uiambie, wewe jangwa wa biashara, wewe jangwa wa mke wangu, wewe jangwa wa watoto wangu, wewe jangwa, leo katika jina la Yesu ninatangaza Kristo anakuja na unaisha na unaangamia. Those are very powerful word ambazo zitakusaidia ya kwamba katika jina la Yesu Kristo itawezekana na itatendeka, kwa sababu Mungu anaweza na anatenda katika jina la Yesu Kristo. Nataka uelewe na ukubali. Nataka tu kusihi moyo wako ukubali neno la Mungu, ukubali sauti ya Mungu, ukubali mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ukianza kukubali hivyo, leo uko kwenye ibada. Hii ni ibada katika jina la Yesu. Ukubali uko kwenye ibada, ukubali Mungu anakusaidia, na ukubali jangwa itaisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe pamoja na wewe, alafu nishukuru watu wawili watatu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba pamoja na wewe, na nataka mahali ulipo uamini ya kwamba Mungu anaweza. Hii ni kuomba, hii ni kutangaza. Tunatangaza, tunaambia COVID-19 na shida zake na kazi ambazo zimefungwa. Hizo kazi ni Mungu alitupea, hizo kazi ni Mungu alitupea, hizo kazi sio shetani alitupea. Hizo kazi sasa tunazitangazia ufufuo, zitakuwa revived more than ever. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ibada hii, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili. Tazama, mimi na msikilizaji wangu tumekubaliana hivi leo, vile neno lako la Mungu linasema, neno lako la ukuu, neno lako la Kristo, neno lako la Roho Mtakatifu, neno lako la Mungu wetu, neno lako tumelikubali ya kwamba COVID-19 inapita, na baada ya COVID-19 kupita, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ufufuo wa hii familia, ninatangaza ufufuo wa haya maisha, ninatangaza ufufuo wa hii biashara katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hivyo na ninaamini hivyo. Ninakumbuka Mungu wa Samaria, ilikuwa tu ni after 24 hours. Oh Jehova, ni asante. Ninatangaza kuanzia 24 hours there will be a big change, there will be revival, there will be new hope katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ukurudia wewe Mungu, na sifa zote zikurudia Baba, na kanisa linainuka na linaenda mbali. Ni jengo limefungwa, kanisa halijafungwa. Paulo na Sila wakiwa gerezani walifikiria wamefunga kanisa, kumbe hawajafunga. Na usiku huo explosion ikawa ya ajabu kuliko ya siku zingine zote. So I believe in my heart, explosion inayoenda kutokea, revival inayoenda kutokea kwa sababu ya kanisa itakuwa ya ajabu. Maisha ya watu itakuwa ya ajabu. Shetani utaaibika, lengo lako limeanguka, COVID-19 imeisha, watu wamepata afya. Tunakutukuza kwa sababu ya hiyo, na ni katika hilo jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Mungu akubariki sana na aweze kukuinua na aweze kutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Nimesikia kiu kidogo na ningependa kukushukuru kwa sababu wewe umekuwa live. Bwana akubariki sana. George Kimani, asante, Bwana akubariki sana. Sagar Leonard, Mungu akubariki. Dickson Luvas, Mungu akubariki sana. David Kawe Nyawera, Mungu akubariki sana. Ann Macharia, Chris Kantai, Paris Wanja, Tractit King King, akubariki. Travo, Frederick Wayake, Absalomon Dumanu, Mungu akubariki sana. Grace Mwangi, Bwana akuinue sana. Paulo Kamau na Kuria Peter, Bwana awabariki sana.
Kushirikiana pamoja nami tutangaze ujumbe huu, na nyinyi mshare na wengine, ili watu wajue kuna Mungu jangwani. Nataka kila mtu aelewe Mungu jangwani. Na ukumbuke watu wasipoenda kanisa hawatoa sadaka, hawatoa fungu. Tuma fungu lako na sadaka yako, usikae naye kwa nyumba, isikuletee laana. Kwa namba ambayo nakwambia 0720 43 0074. Utabarikiwa. Usikae nyumbani na mali ya Mungu na sadaka ya Mungu. Tuma na Bwana atakubariki. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana kwa sababu wewe ni Bwana. Tunaendelea kila siku ya Jumapili saa 4, sio saa 4:30 kama leo. Tutakuwa tunaanza saa 4 na siku ya Wednesday tunaanza saa 2:30. Tunaendelea kutangaza kuna Mungu jangwani, na jangwa limekauka na jangwa limeisha. Sema na mimi amen, na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Watu wa mitambo, Bwana awabariki sana kwa sababu ya kazi nzuri, na God bless you.